Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nikapenda nije na dawa ambayo itakayosaidia mtu ambaye anasumbuliwa na majini yanayomsumbua, yanakuwa yanapanda panda ovyo ovyo. Cha kufanya unatakiwa ufanye hivi. Utatafuta haltiti, utafuta halmiti, utafuta karafuu maiti, utafuta kuna dawa moja hapa inaitwa nini, mvuje. Utaponda upate unga, kisha baada ya hapo utatia chumvi ya mawe, kisha baada ya hapo utachukua maji utaviweka vile vitu vyako kwa ujazo wenye kulingana, ila halmiti isiwe nyingi sana. Unaweza tukahesabu punje 11 au 7 au 7. Lakini maji hayo utaweka yawe ya vuguvugu, yani maana yake utafanya yawe ya vuguvugu, yawe na moto kidogo, utachemsha. Kisha baada ya hapo utachukua ndoo yako, utaanza kusomea. Utasoma, utaanza na surati, utaanza na Yasini moja, kisha baada ya hapo utasoma Al-Qari'a moja, utakuja utasoma Alhakum Takathur, utakuja utasoma Tabatiada, utakuja utasoma Nasi, utaanza na Falaki, utaanza na Ikhlasi, Nasi, kisha utamalizia utaanza na Ikhlasi na Falaki, Nasi, utasoma Ayatul Kursi kwa mfumo wa 7 7, kwa sababu 7 ina faida. 7 ni namba ambayo ina matokeo makubwa sana. Sasa cha kufanya ni nini? Baada ya kusomea kisomo chako Yasini peke yake tu ndio utasoma moja. Kisha baada ya hapo utasoma zile aya za surati Jini zile 7, aya za mwanzo 7 zile mara 7, 1, 2, 3, 4 mpaka 7. Kisha baada ya hapo hiyo dawa yako mpe mgonjwa mwenye matatizo ya majini, mgonjwa wa maradhi ya majini yanayopanda, anasikia mapigo ya moyo yanaenda kwa kasi, yanapanda na pia kelele, yanamvuruga mbele za watu. Wallahi hiyo ni dawa nzuri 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 sana. Nikasema leo niweze kushare na nyinyi, yeyote ambaye atakayekuwa na matatizo atumie njia hiyo. Hiyo njia ni nzuri sana, itamsaidia sana katika maradhi ambayo yanakuwa yanamsumbua. Kwa hiyo tujitahidi kushare na kusubscribe akaunti yetu hii, ili kwa sababu tuweze kupata elimu kwa watu wote. Nitakuja na njia ya dawa za kusafisha mwili, nyota, pamoja na dua au biashara yako. Unajua kuna wakati ndani ya biashara mambo ni mengi huwa yanatokea. Unaweza kukutana na watu wako 7, 8, 9 mko nao katika biashara moja, lakini kuna wengine si wazuri, anakuwa anakuja kwako kwa njia nyingi. Moja kusalimia, ya pili kukuomba labda chenchi, njia ya tatu labda anakuja kupitia ili muweze kutoka mwende mchangie safari kule nyumbani. Unaona, kumbe kuna vitu yeye anakuwa anaweka pale dukani kwako, matokeo yake duka lako linakuwa kama vile limetapikwa. Sasa lazima ukoge wewe muhusika, lazima wewe uoshe biashara yako, lazima ujisafishe wewe na biashara yako, kwa sababu dunia ina mengi.